Swali la kizushi, inavyosemekana kwamba nyewe wasanii wa komedi mnarogana sana, yani mnapenda mambo ya ushirikina. Ni kweli?
Hiyo kulogana hiyo kulogana kupo. Unajua mwenzio akikufanya wewe jagi, wewe mgeuze sufuria. Umeelewa? Kwa sababu sisi tunaishi Kiafrika na maisha yetu ya Kiafrika. Kwa hiyo mtu akikufanya wewe jagi, wewe mgeuze mwenzio sufuria. Alafu hakuna mtu anayekosa mwanga. Kwa sababu hata huku Uswahilini kwenyewe tunapoishi kuna wanga. Mimi siwezi kuongopea. Wamama wengi, yani wamama wengi wakishafikishaga umri wa miaka 40, 45 kwanza peke yao wanakuwaga wengi sana na michezo ambayo ya kipumbavu pumbavu. Kiukweli Uswahilini kuhusu swala la uchawi, uchawi hawezi kukosekana kiukweli, yani watu wanga sana. Unaweza kukuta nyumba kila mwaka watu wanakufa. Nyumba kila mwaka watu wanakufa. Alafu wewe unakaa humo unalegeza makalio yako, unakunywa chai juu, unakunywa simi, kila mwaka nyumba watu wanakufa. Yaani lazima ujiulize.
Wewe ushawahi kujihusisha kwenye haya masuala ya ushirikina?
Nani mimi? Mimi mwenyewe sio kwamba mimi ni mtoto wa Kiafrika. Ukinigusa mimi mwenyewe nakutembea. Yaani ukitembea chini mimi natembea juu. Umeelewa? Alafu mimi alafu katika masuala hayo sitaki kuonewaga. Mimi nimeitenga bajeti kabisa nzima. Mimi ukinizingua naenda kabisa nafunga msikiti, nikitia milioni yangu moja basi. Nikisema nimekuchoka nimekuchoka. Yaani mimi napepea.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba kipaji bila ushirikina haiwezi kwenda?
Mimi sipendi kuingilia, ukiniingilia tu basi mziki unao.
Lakini unachokiamini kwamba unaamini kwenye kipaji au unaamini ushirikina au unaamini vyote kwamba kipaji ukichanganya na ushirikina ndo inakuwa nzuri?
Mimi naamini kipaji. Ushirikina unakuja baada ya kipaji. Kwa sababu unapokuwa kwenye mafanikio, sawa, unapokuwa kwenye mafanikio, kwanza lazima uangiwe. Yaani ukipita hata mtaani watu wanakumaindi. Yaani hilo lazima nikwambie. Usivae ukapendeza, watu roho zao zinawauma. Mtaani kwanza kuna staili nyingi sana ujue. Usipishane na wagonjwa ambao tayari wameshakuwa kelia. Watoto wanataka wote muwe kelia. Umeelewa eh? Wote muwe wagonjwa yani. Kwa hiyo wote kama mkipita kama hivi baa, mtu anauliza kwa nini yule pale hana maskani baa? Kwa vitu hivyo hivyo vipo. Yaani mtu mweusi ana tabia moja. Akifeli yeye analazimisha na wewe ufeli. Umenisoma? Yaani lazima nizungumze vitu hivyo, ndio maisha Uswahilini. Ndio maana unakuta mtu mwenye pesa, mwenye kipato kikubwa hawezi kuishi sehemu katikati ya watu, akajichanganya, anatoka anakutana na kuku milangoni. Wewe ushawahi kuona nyumba za Masaki kule ukitembea au ukitembea kule maeneo ya Slipway, unashuka zako kule Kidimbwi, unakuta kwanza mimi sijawahi kukutana hata na kuku anatembea mtaani. Yaani sijawahi kabisa kukutana na kuku anatembea mtaani. Kwa hiyo yani mazingira kama hayo yani, ushanielewa? Yani mazingira kama
Na wewe ushawahi kumroga mtu au msanii mwenzio ushawahi kumroga?
mimi sijawahi kumloga msanii mwenzangu kiukweli. Mimi huwa kama natengeneza mazingira yangu nikisema leo bwana mimi nataka nisafiri, namwomba Mungu, napiga dua langu, namwomba Mungu nikitia ubani wangu maisha yanakwenda, kwa sababu maisha kutia ubani hapo. Umeelewa? Hata mabasi yanakwenda mkoani.
Lakini ushawahi kuroga?
Kuloga.
Kufanya ushirikina?
Ushirikina mimi nishafanya sana, sio sikuongopa. Ushirikina nishafanya sana kwa sababu hakuna mtu asiyofanya ushirikina. Yoyote.
Ulifanya ili iweje? Hembu waambie watazamaji ulivyokuwa unafanya wewe ushirikina. Ulifanya kwa malengo gani hasa?
Ushirikina nafanya tu kwa kujikinga mimi na mabaya, kwa sababu tunapozurura humu mitaani. Ndio maana nikakwambiaje, Uswahilini kuna matatizo mengi. Na matatizo yenyewe Uswahilini, nyumba nyingi sana zina misukule. Umeshanisoma? Yaani nyumba nyingi zina misukule. Kwa hiyo hii misukule tunakutana nao kwanza barabarani. Hii misukule tunapanda nao kwenye madaladala. Unaweza kukaa kwenye hoteli kuna msukule. Umeshanisoma? Misukule iko mingi sana. Kuna watu wana mambo ya ajabu sana. Na hizi tabia zimeletwa na mabibi zetu. Ndio maana mijumba unaikuta sometimes unaweza kupita Uswahilini ukakuta mijumba hii mibovu mibovu michafu michafu. Kumbe mule ndani kuna vitu vinapofanyika sivyo, watu hawapati riski, vijana hawafanyi kazi, vijana wamekuwa kama wamerundikwa. Yaani maisha ndio yamekuwa hivyo hivyo. Yaani ukiwaambia tu starehe yao kubwa ni mapenzi. Yaani mtu yuko lazi atauza smartphone aende baa akanywe, aseksi na mtu fulani, afanye kitu fulani, ndio maisha yalivyo. Ili bora liende. Sasa sisi wengine hatuishi hivyo, wengine tumejicontrol kwa ajili ya kwenda Ulaya, tumejicontrol kwa ajili ya kwenda kuishi Ulaya huko Mauludi, mtu kikaa mtu anakutizama vizuri kabisa. Ndio maisha yalivyo.
Kuhusu hilo swala la mapenzi. Wewe umeoa full tank?
Mimi na watoto wawili. Umeelewa? Mimi naishi na mke na watoto wawili, sikongopei, mimi naishi na mke na watoto wawili. Na sina michepuko. Ushanielewa? Yaani naishi kigangster, yaani mimi mwenyewe naishi kigangster.
Kuna kipindi nilishawahi kusikia kwamba ulikuwa unalelewa, ni kweli?
Mimi kwanza maisha kulelewa siyafagilii. Yaani sifagilii, mimi nishakutana na vitu hivyo sana, sifagilii kwa kifupi. Yaani kwamba napewa ukimwi afu napewa na gari nitembelee, mimi maisha hayo sina.
Na Inavyosemekana kwamba Bongo Movie wengi sana wanapenda kulelewa.
Wapo wengi wanapenda kulelewa na kuna wasanii wakubwa kabisa wanalala kwenye magari. Hawana hata mageto.
Mmoja wapo ni nani?
Wapo wengi tu, ukizurura Tabata unawapata kibao Tabata. Tabata unawapata wengi sana ito.
Mmoja wapo unaweza kututajia kwa jina kwamba msanii fulani huyu analala kwenye magari, huyu analelewa, au tuwajue.
Wapo Kinondoni, wewe ukienda kule ukienda kule kuna msanii mmoja anaitwa kama wewe nilokuambia huyo director Kamposo, huyo director Kamposo mpumbavu sana. Kwanza yeye maishani mwake hana geto. Analala sana kwenye magari. Alafu ukienda Kinondoni kule kuna mti mmoja unaitwa mti mane sijui mti pesa sijui. Kule utakuta watu wamejazana jazana, lakini nasikia kuna tetesi kuna watu wanalala kwenye magari.
Pale kwenye kijiwe cha Mtipesa pale.
Kwenye kijiwe cha Mtipesa pale sijui kuna watu wanashindaga shindaga hapa, kuna msanii mmoja anakaa pale, yule analalaga kwenye magari. Hawana mageto, lakini ukimwona hivi ana suti kubwa, anaongea sana, afu Watanzania wanamjua bonge la mtu fulani superstar. Lakini hata jiko la gesi hana.
Lakini wasanii ambao wanakaa pale kwenye Mtipesa pale, mmoja wapo ni Niva, akiwepo Duma.
Ah, wale wana maisha mazuri wale. Wale wanangu wale. Wale wana maisha mazuri wale wewe. Huyo Duma unamtaja? Duma mtu mwingine wewe.
Niva
Duma anajituma. Niva naye Niva mkongwe mzuri, Niva mkongwe. Kwanza mkongwe kama Niva mwangalie.
nani sasa? John Lista ndo analelewa au
John Lisa yule si director, kwani msanii yule? John Lisa ni director pale. Hii ndio ile maskani imeharibiwa, kuna watu wapya hapo pale wanalala kwenye magari, sio hao wakongwe.
kuna dogo mmoja anaitwa Ngui anaye huwa anakaa kijiwe kile pale, huyo ndo analelewa au
Ah, Nguya mimi Nguya simpati pati vizuri. Simpati pati vizuri. Kiukweli siwezi kusema na Nguya.
kuna na mwingine anaitwa Mjerumani naye anakaa kwenye kile kijiwe kile.
Yaani wewe simpati pati vizuri, lakini wapo, yani pale wapo. Yaani wanajijua wenyewe. Yaani sio mpaka umtaje mtu jina. Yaani wewe mtangazaji bwana mnafiki sana. Wewe mpaka umtaje mtu jina kweli? Kuna watu wanalala kwenye magari, kuna watu wanalala vibarazani. Kuna mtu kazi yake anapiga